Burkina Faso imetangaza kwamba hatimaye operesheni ya kijeshi ya Ufaransa imefikia mwisho katika nchi hiyo ya ukanda wa Sahel na wanajeshi wa Ufaransa wameondoka. Hatua hiyo inakuja baada ya kushuhudiwa mvutano kati ya nchi hizo mbili katika miezi ya hivi karibuni. Serikali ya kijeshi ya Burkina Faso iliipa Ufaransa wiki 4 kuondoa wanajeshi wake katika ardhi ya nchi hiyo. Hata hivyo, Burkina Faso inasema kuondoka kwa wanajeshi wa Ufaransa hakumaanishi kukatizwa kwa mahusiano ya kidiplomasia na mkoloni wake huyo wa zamani. Je, hatua hii maana yake ni nini? Ni kushindwa kwa Ufaransa katika eneo hilo? Nimezungumza na mchambuzi wa masuala ya kisiasa mjini Paris, Mohamed Saleh, na kwanza alikuwa na mtazamo ufuatao.
Kuzuka au kuja upya kwa fikra ambazo zinapinga ukoloni mambo leo, na hizi fikra zinasimamiwa na ili rika jipya la vijana ambao wanataka kuona nchi yao iko huru na wanasimamia mambo yao wenyewe. Utakumbuka kwamba Thomas Sankara ambaye alikuwa rais wa nchi hiyo hapo nyuma alitolewa kwenye madaraka, na watu wengi wanaamini kwamba kutokana na mkono wa Ufaransa, kwa sababu kwa yale ambayo alimwambia Rais Francois Mitterrand alipokuwa katika mkutano la Bol, alimwambia kwamba sasa sisi tushakuwa watu wazima na inabidi tuheshimiane na tutizamane kama watu ambao tuko katika kiwango sawa. Kwa hivyo hili rika jipya linajaribu kuendeleza fikra zile ambazo zilizimwa wakati ule baada ya kupinduliwa Thomas Sankara.
Mohamed Saleh, unafikiri kwa umbali gani Burkina Faso bado inahitaji Ufaransa?
Burkina Faso bado inahitaji Ufaransa kwenye mitizamo ya kiuchumi, kwa sababu kulikuwa sio tu kuna jeshi la Ufaransa, lakini kuna jamii za Ufaransa. Alafu pia tukumbuke kwamba hizi ni nchi ambazo bado ziko katika chini ya mwamvuli wa hazina ya Ufaransa upande wa kifedha. Kwa hivyo japokuwa mahusiano yao ya kijeshi yamemalizika, lakini inabidi wawe na mahusiano ya kidiplomasia na mambo hayafanye pia kwa mambo aste aste, kwa sababu Burkina Faso haina uwezo wa kupigana na Ufaransa.
Na vile vile tunajua kwamba makundi ya jihadi yanazidi kupata nguvu na mashambulizi ya magaidi kila siku tunasikia yanaendelea Burkina Faso. Hii Burkina Faso ina uwezo gani wa kukabiliana peke yake na makundi haya ya jihadi?
Kwanza wao wanaamini kwamba kuwepo kwa jeshi la Ufaransa hakujaweza kuzima yale makundi ya jihadi. Kwa hivyo wanahisi labda wajaribu kutafuta nguvu ndani ya nchi, lakini pia tukumbuke kwamba kuna wadau wapya ambao wamejitokeza katika sehemu hizi za huku Afrika Magharibi. Kwa hiyo sijui nani atakayeweza kuingia kuziba pengo hilo la kuondoka kwa jeshi la Ufaransa.
Na kilichofanywa Mohamed Saleh na Burkina Faso kimefanywa vile vile na jirani yake Mali. Kwa miaka chungu nzima tunafahamu Faransa imekuwa ikizidhibiti nchi hizi zilizokuwa makoloni yake, lakini katika miaka hivi karibuni ndio inaonyesha imepoteza umaarufu huu na ushawishi kwenye nchi hizi. Kipi hapa walichokosea Wafaransa?
Wafaransa kwa sema kweli ni kwamba hizi nchi zimekuwa chini ya ukoloni mamboleo wa Ufaransa, na kwamba ili mtu aweze kutawala, hakuna rais ambaye alikuwa anaweza kutawala katika hizi nchi, japo kwa kulikuwa na mambo ya uchaguzi na kila kitu, lakini rais ambaye anakuwa anatawala siku zote inakuwa lazima apitishwe na Ufaransa au awe na veto ya Ufaransa. Sasa hivi hizi nchi mbili ambazo zimesimama sasa hivi kidete kutaka kuyaondosha majeshi ya Ufaransa ni kwa sababu viongozi wao wamekuja madarakani kwa nguvu na hawajapata ridhaa ya Ufaransa. Kwa hivyo wanahisi kwamba ikiwa wataendelea katika hali kama hii, wanaweza pia na wao wakaondoshwa tena. Kumbuke kwamba ile sera za France Afrique japokuwa kirasmi hazipo, lakini bado ule mtandao unaendelea kufanya kazi.
Naam, huyo alikuwa ni Mohamed Saleh, mchambuzi wa kisiasa kutoka huko Paris.